Naam, nimepata taarifa ya kwamba wazee wa Simba wameenda uwanjani na kutaka meneja wa uwanja atoke, wapate siku kama 4, wafanye zindiko, wafanye mauganga yao kwa ajili ya mechi ambayo sio utamaduni kabisa wa ule uwanja. Ule uwanja tumeipa heshima wa rais wetu Benjamin William Mkapa, ambapo tusingetaka ule uwanja kutumika kwa namna nyingine ambayo sio utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Kuna hali ambayo inataka kuletwa na hizi timu zetu mbili, Yanga na Simba, ambayo ni hali ambayo hatusingeipenda kuiona ikitokea katika hii nchi yetu. Kuna hali ya vurugu ambayo hizi timu mbili inataka kutuletea, ambapo ukiangalia hata kuna sakata la Simba kugomea mechi ambayo bado tunalifanyia utatuzi na bado halijakamilika, na hili pia linakuja kutokea. Sasa kwa hizo taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa manager wa uwanja wa William Mkapa, naona kama hii hali sio sahihi. Naona kama hizi timu mbili inataka kutuletea hali fulani hivi ambayo sio sahihi. Sasa hii hali pia inatupelekea sisi kama serikali tuonekana kama hatufanyi kazi ambayo tumepewa wajibu huu. Sasa mimi kama waziri ambao nina mamlaka ya kutekeleza mambo kama haya, sitokubali mambo kama haya yatokee katika uwanja wa William Mkapa. Inaonekana hawa wazee wanahitaji sisi tuwape nafasi wafanye mambo wanayotaka. Kumbe wanataka hata tukitaka kuchagua meneja wa uwanja tuwaruhusu wao ndio waje kuchagua. Iwezekanaje umwambie meneja wa uwanja atoke uwanjani ili wewe ufanye mambo yako, ambayo sio utamaduni kabisa wa kimpira. Unalazimisha kumtoa meneja katika uwanja ili wewe uje ufanye mambo yako ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo walitaka huo uwanja ubaki bila kumilikiwa na mtu. Walitaka uwanja ubaki bila kulindwa na mtu. Meneja wa uwanja ndiye yeye anayejua taratibu zote wa uwanja. Yeye ndiye anayejua kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye uwanja. Sasa anataka uwanja ubaki bila ulinzi. Sasa hawa wazee wanaona kama vile uwanja ni wao, wakati uwanja ni wa serikali. Sasa mimi kama serikali, mimi kama waziri niliyopewa dhamana wa kulinda huu uwanja, siwezi kukubali mambo kama hayo ya kiupuuzi, mambo ambayo si ya kiutamaduni, mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Iwezekanaje uje kumtoa meneja wetu katika uwanja ili nyinyi muweze kushughulikia issue zenu ambazo sio kabisa za kiungwana? Sasa hawa wazee wa Simba, naomba hii taarifa iwafikie na wa fans wote ambao wapo katika lengo hiyo moja ya kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Hii taarifa iweze kuwafikia, hiyo hali iweze kutokea kabisa, isije karudia tena kufanyika. Kwa sababu sisi kama Tanzania mpira wetu inabidi kuendelea mbele, sio kurudi nyuma kwa mambo ambayo ni ya kipuuzi puuzi ambayo yataletea sisi kwenda kushuka katika thamani yetu ya mpira. Mimi kama waziri wa michezo, hii ni amri na sio ombi. Mambo kama haya ambayo hayaeleweki hatutaji kuyaona tena. Naam, haya yalikuwa ni maneno ya waziri wa michezo Profesa Philip Mabanda Kabudi, na amesema leo na kuelekea katika mchezo wa Simba wa marudiano ya Simba na Al Masry. Kwa wazee wa Simba walionekana wakitaka kuingia uwanjani, waachie uwanja ndani ya siku 4 wafanye mambo yao ambao haeleweki na sio ya kimichezo. Sasa mambo kama hayo yanarudisha mpira yetu nyuma sana. Kwa hata mimi binafsi naona kama vile haya ni mambo ambayo yanarudisha mpira yetu nyuma kinoma sana. Ambapo tunapoelekea basi kila timu itahitaji kufanya zindiko lake pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa uwanja wetu tukipatia namna kama hiyo ya kuifanyia vitu kama hivyo, je, itabaki kuwa uwanja ambao uko salama kweli? Itabaki kuwa uwanja ambao inapaswa kufanya matumizi ya kimpira, au itabaki kuwa uwanja za kiuchawi? Nipasa kusema kwamba tunahitaji utulivu mkubwa sana. Tunahitaji utulivu katika michezo, tunahitaji utulivu ambao utaleta hamasa ya kimaendeleo ya kimichezo. Tunahitaji utulivu ambao itatuletea sisi serikali utulivu wa fikra na kuweza kufanya mambo ambayo yanaendana na michezo. Sio kila siku tunaingia katika migogoro ya kimichezo kusuluhisha mambo ambayo sio ya kimsingi. Hasa katika hii hali ambayo nimesikia leo, sijapenda na sitaki kuisikia tena mambo kama haya yakitaka kutokea. Sasa hii iwe onyo na iwe funzo kwa vilabu vingine ambao pia wanatarajia kufanya mambo kama haya, kwa sababu imeonekana ni utamaduni ambao wanauleta katika michezo ambao sio utamaduni ambao ni rasmi. Sasa hii hali inatupatia sisi viongozi Harakati ngumu ya kutafuta utatuzi. Hapa tu bado tupo kwenye utatuzi wa kuangalia kwa nini dabi ya Simba na Yanga haikuchezwa, kwa sababu Simba walionekana kugoma kucheza kwa sababu Yanga waliwazuia kufanya mazoezi katika uwanja. Na hii hapa pia hatutaliacha TFF nyuma. Wote kwa pamoja tutaangalia namna gani tunatatua hili swala. Niombe wa Tanzania ambao wanasikiliza hiki ujumbe, tuache kuendekeza utamaduni ambao sio wa Kitanzania. Tuache kuendekeza utamaduni ambao sio wa kimchezo. Tuache kuendekeza vitu ambavyo vinapeleka mipira yetu nyuma. Michezo yetu sasa hivi inaelekea mbele. Sasa mambo kama haya ambayo mnataka kuja kuyaleta naona sio sahihi katika maisha haya ya kimichezo. Mimi kama Profesa Palamagamba Kabudi na nikishirikiana na naibu waziri Hamisi Mwinjuma, hatupendi kuona mambo kama haya yakitokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Huu ni uwanja wa serikali na sio uwanja wa timu yoyote ile. Yanga na Simba tunaomba mtekeleze haya ambayo tunawaambia, kwa sababu ndio mmeonekana waharimu ambao wanapenda.